This program is brought to you by Ministry of Education and Vocational Training, UNICEF, and the Global Partnership for Education.
Tuanze masomo kwa moyo wa raha, tuanze masomo kwa moyo wa raha. Welcome, well welcome watoto wangu. Welcome, well welcome watoto wangu. Watoto wazuri, hamjambo? Mlikuwa mnakisubiri kwa hamu kipindi chenu eh? Sasa karibuni katika somo letu la leo. Mnanikumbuka mwalimu wenu? Nani? Ticha Amina. Karibuni tuwe pamoja. Kama kawaida yetu, mzazi kuwa pamoja na mtoto wako mwenye mahitaji mbalimbali katika kujifunza ili naye aweze kujifunza kwa wepesi. Mtoto mzuri, tizama kwa makini juu ya meza hii. Umeona eh? Tizama kwa makini juu ya meza hii, halafu utanambia umeona nini? Umesikia mtoto mzuri? Unaambie uangalie hapa kwa makini, halafu utanambia umeona nini? Sawa eh? Mzazi, tafadhali mpe maelekezo mtoto mwenye uoni hafifu ili na yeye aweze kutaja hivi vitu. Ehe, mtoto mzuri, niambie sasa umeona nini? Ehe, niambie umeona chupa. Umeona chupa nzuri. Umenambia chupa unaweza kutilia nini? Maji. Nzuri kabisa. Ehe, niambie babu Ali. Ehe, umeona nini? Uzi. Nzuri. Babu Ali mtoto mzuri, niambie uzi tunaweza kutengenezea nini? Nini? Sweta. Nzuri kabisa. Sasa watoto wangu, tumpongeze Babu Ali na yeye ajue kama kajibu vizuri eh? Haya, tumpongezeni Babu Ali. Maua, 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 maua. Nzuri. Ehe, na wewe hapo niambie umeona nini? Umeona sahani. Umeona nini? Sahani. Tunafanya nini sahani? Tunatilia nini? Wali. Hebu tule. Ehe, tunakula wali wetu. Tumeutia kwenye nini? Kwenye sahani eh? Nzuri kabisa. Watoto wazuri, sasa tujipongeze kwa kufanya mazoezi ya mpishano. Sawa eh? Taka tuchangamke kidogo. Kwanza tusimame, halafu nitafanya mimi tayari eh? Utaniangalia. Tukimaliza mimi tutafanya mimi na wewe, na mwisho itakuwa nini? Zamu yako. Nzuri. Mtoto mzuri, na wewe uliyekuwepo katika kiti chako cha magurudumu utafanya hapo hapo kwenye kiti chako eh? Umesikia? Sawa. Mzazi, tafadhali kuwa karibu na mtoto ili umpe maelekezo ya haya tunayoyafanya ili naye tuwe naye pamoja. Haya watoto, tunatakiwa tukikaa eh? Tunatakiwa tukikaa tusifanye nini? Tusikaribiane. Tusifanye nini? Tusikaribiane. Kwa nini tusikaribiane? Kwa sababu kuna maradhi ya korona. Nzuri kabisa, tusikaribiane. Ehe, tuwe mbali mbali. Sawa watoto wazuri eh? Kwa hivyo sasa tuanze yale mazoezi yetu. Simama, simama, hima hima, simama, simama, hima hima. Tunanyanyua mkono wa kulia juu. Tukinyanyua mkono wa kulia juu, tunanyanyua na mguu wa kushoto. Sawa eh? Tukinyanyua mkono wa kushoto, tunanyanyua na mguu wa kulia. Umeona hivi eh? Haya, sasa tunaanza. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Nzuri. Nimefanya mie vo. Sasa hivi tufanye mimi na wewe. Ah, tunaanza. Ehe, si usikae. Haya, lazima usimame upate kuchangamka vo. Aya, simama. Tunaanza. 1, 2, 3. Ehe. 1, 2, 1, 2.
Sasa haya, ukisha kufanya kama hivyo na kidogo unachangamsha changamsha ili zidi kuchangamka. Sawa? Sasa tunaendelea, eh? Moja, mbili. Tunachanganya hapo. Moja, mbili, moja, mbili, moja, mbili. Nzuri eh? Sawa, sasa zamu yako. Fanya huko huko. Anza. Ehe. Ehe. Mbili. Ehe. Moja, mbili. Nzuri. Moja, mbili. Nzuri kabisa. Haya watoto wazuri, tushachangamka eh? Sasa hebu tukae, tukae mahala petu, tukae, tukae mahala petu. Mtoto unayetuangalia baada ya kuona vitu tofauti hapa eh? Hebu niambie mtoto wangu, leo tutasoma nini? Leo tutasoma nini? Ehe, jaribu. Ehe, tutasoma nini? Kuchezea vitu. Mtoto mzuri, kwa sababu leo tunavyo hapa vitu eh? Umejaribu. Mwingine tutasoma nini leo? Kutengeneza vitu. Nzuri kabisa. Leo tutasoma kutengeneza vitu. Sawa eh? Sawa mtoto mzuri? Sawa. Mtoto unayetuangalia, kwa kutumia vifaa hivi unaweza kutengeneza nini? Eh? Unaweza kutengeneza nini? Kutengeneza nyumba. Nzuri kabisa. Yeye anaweza kutengeneza nyumba. Atafanya mambo yake ili atutengenezee nyumba nzuri. Ehe. Babu Wali, niambie na wewe. Wewe unaweza kutengeneza nini? Kombe. Kombe lipi hilo? Ah, lile unaopewa ukishinda eh? Nzuri, unaweza kutengeneza kombe wewe lile la mtu akishinda eh? Nzuri kabisa. Niambie, na wewe unaweza kutengeneza nini? Nini? Kikombe. Nzuri kabisa. Mimi nadhani watoto nyie mtakuja kwa mainjinia nyie, maana mnaweza kutengeneza vitu tele. Kweli eh? Haya, inshallah mwe mainjinia. Watoto wazuri, sasa tuangalie jinsi mwalimu anavyotengeneza kitu chake, na kuomba utulie na utizame kwa makini ili na wewe uje kutengeneza eh? Sawa mtoto mzuri? Mzazi, tafadhali kuwa naye karibu mtoto ili umsaidie kwa mahitaji yake.
Watoto wazuri, hamjambo? Kama alivyokwisha kukwambieni Mwalimu Bi Amina kuwa leo atakuja mwalimu kufundisheni kitu chake kizuri. Najua mlikuwa mna hamu mjue kitu chenu kizuri ni kitu gani eh? Basi leo nipo mwalimu wenu kwa kufundisheni kigari kwa kutumia chupa ya plastic. Tayari watoto wazuri, mtakipenda. Lakini watoto wangu wazuri, tutataja hatua moja moja, mnisikilize kwa makini. Vipi tutatengeneza kigari chetu eh? Na vitu tutavyotumia baadhi yao ni hatari. Kwa hiyo wazazi, nawaombeni sana mkae karibu nao wakati wanapofanya vigari vyao. Asanteni. Sasa na tuanze. Tutaanza hatua ya mwanzo. Chupa yetu ndio hii. Mnaiona hii chupa ya plastiki hii? Mnaitafuta kwanza, mnaiosha vizuri iwe safi na salama kwako wewe na kwa wenzio mnaochezea, sawa eh? Tukisha tunachukua kisu chetu, tunaanza kukata. Nitizameni uzuri, unaona hivyo, tunaanza kukata sasa. Mwalimu wenu nakiogopa kisu hii kali hichi, naona hivi, nakata sehemu hii, nitizameni, maana nakata chupa ya plastiki kwa uzuri. Tayari eh? Haya, tunatoa hili pamba, naona itapata uwazi humu ndani. Sasa tunaanza kutoboa sehemu ambayo tunataka kutia nini, vijiti. Tutaanza kutoboa chini kabisa, sehemu ya chini tunatoboa.
Unatoboa vizuri kwa sababu umesema kisu ni vipi? Hatari eh? Hii tundu ya kwanza tunatoboa na tundu nyingine hii ya pili. Hapa tayari tushatoboa. Sasa tunakwenda na hatua nyingine. Hii itakuwa hatua ngapi vile? Hatua ya tatu. Hatua ya kwanza tumetoboa hapa, hatua ya pili tumetoboa hapa. Sasa tunakuja na hatua nyingine, tunatoboa nini? Hivi vifuniko ambavyo vitakuwa ni nini? Maringi. Tunatoboa kati. Lakini maringi yetu tutatumia kwa vile na vijiti, inabidi tuyafanyeje? Tuyatoboe. Tunatumia ile shazia, tunatoboa maringi. Sasa hiyo ni hatua ya ngapi? Ya tatu. Tunatia sasa hatua yetu ya nne, maringi. Sasa tunaanza kutia katika vijiti. Tumetia maringi mawili. Maringi mawili tukitia kabisa hayapenyi, inabidi tuanze kutia nini? Kijiti kabisa huku. Natia maringi mawili upande mmoja na mawili upande mwingine. Hapa tunaweka saizi tunayotaka. Kama ujiti mkubwa tunapunguza sana. Kisha tunatia na maringi mengine. Tunaweka sawa. Haya, hatua inayofuata sasa tunachukua kamba hapa, uzi au chochote kwa kufunga gari yetu ili kwa kuendesha. Nazipitisha mara mbili ziwe nzito.
Tunafunga. Sasa tunamalizia gari yetu kwa kufunga huzi ili tupate kuendesha. Unafunga mbele kabisa. Funga mafundo mawili matatu ili isitoke. Watoto, hapa sasa gari tunakwenda tia mafuta eh? Sheli tayari tunaanza kuiondoa, tunaiweka barabarani kwa kuanza safari.
Watoto, sasa tufanye mchezo wa chain. Mnaujua mchezo wa chain? Hamuujui? Sasa sikiliza, mchezo huu unakuwa hivi: mimi naanza, unakuja weye, unakuja weye, unakuja weye, tunazunguka sote mpaka tunamaliza eh? Sawa, watoto wazuri? Haya, sasa tunaanza mchezo wetu. Katika mchezo huu nataka kila mtu atataja kitu kimoja tu alichofanya mwalimu wakati anatengeneza kigari chake. Sawa? Mmenifahamu? Nzuri. Ehe, tunaanza sasa. Ehe, haya, anza kuniambia mtoto mzuri, mwalimu alianza kufanya nini? Alikata chupa. Nzuri. Ehe, endelea tena. Alitia maringi. Nzuri. Alitia maringi kwani kwanza pale? Alitia vijiti. Nzuri kabisa. Ehe. Halafu alivyokwisha kutia vijiti vile, alitia maringi. Nzuri kabisa. Watoto wazuri, mmejibu vizuri. Mashallah, tujipongeze sasa. Tutajipongeza kwa kuimba wimbo wetu mzuri. Usikilizeni. Jamani, minalia, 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 walia kitu gani, kitu gani, kitu gani? Nalia sina shoga, sina shoga, sina shoga. Chagua shoga yako, shoga yako, shoga yako. Anacheza na shoga yake, na shoga yake. Anacheza na shoga yake, na shoga yake. Meipenda? Kesho tutaimba tena. Asanteni watoto wazuri kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa somo letu la leo. Mlikuwa nami Ticha Amina. Tutaonana kipindi kijacho. Kwaherini.
This program is brought to you by Ministry of Education and Vocational Training, UNICEF, and the Global Partnership for Education.